Hivyo yani
Imekuwaje?
kama unavyomuona mpira ndio unatufanya sisi hivi.
Ni mpira lakini mbona umechoka namna hiyo? Imekuwaje? Usilie bwana, nyamaza.
Kishamba Media, mimi nataka niongee ukweli. Sisi tunaumia, sisi tunaumia wana Simba. Tunalia, sisi tuna familia, tuna watoto wanatuangaliaje sisi? Tunarudi nyumbani sisi tunachekwa.
Lakini ni mpira.
Umeelewa vizuri? Kusema ukweli inabidi tuseme Mangungu hatufai.
Mangungu anahusikaje hapo? Lakini
Matola hatufai.
si mlikuwa mnamfurahia amepata ushindi mechi iliyo,
Matola hatufai, Mangungu hatufai.
Ushindi na Mbeya City, Mbeya City timu imepanda daraja mwaka huu. Umeelewa vizuri? Ninachohitaji kusema kitu kimoja, wana Simba wanaumia. Mashabiki wa Simba wanaumia. Mashabiki wa Simba wanatoa pesa zao kuja uwanjani ili kuja kuiangalia Simba ujue. Umeelewa? Leo Simba anaondoka bila furaha, shabiki unaenda kumchukuliaje? Umeelewa vizuri? Alafu vile vile na watu kasema Simba tusije uwanjani, tuna tukasema Simba tusinunue bidhaa za Simba paka Mangungu na Mangungu na mwenzetu nani Mangungu na mwenzie nani huyu? Matola waondoke.
Mangungu na Matola ondoke.
Umeelewa vizuri? Alafu na isitoshe wameenda kumpa kijiti kikubwa cha kuwa yeye ndo msimamizi mkuu, si hatutaki.
lakini mechi iliyopita amepata ushindi na amefanya vizuri, mlikuwa
Mbeya City ni timu changa.
Mbeya City Azamu.
Mbeya City ni timu changa, sijui umeelewa. Ninachomaanisha kitu kimoja, Simba ni timu ya kimataifa. Simba tushazoea kufika robo. Simba tushazoea kufanya vizuri. Leo Simba tunafungwa na Azam. Simba leo tunafungwa na timu hata hazijulikani, tunaenda kufungwa nyumbani na ugenini. Hii Simba ndo tunaitegemea sisi.
Changamoto pengine ni nini hapa?
Changamoto ni viongozi. Kwa sababu gani? Viongozi ndio huleta wachezaji wabovu. Umeelewa vizuri? Yaani unaweza kukuta mchezaji amekuja ambaye mbovu akajaletwa na viongozi. Mangungu ni shabiki wa Yanga, mimi kwa macho yangu nimemshuhudia anachukua hela kwa JSM.
Acha bwana.
Nakupa hii. Mangungu kila siku Kisarawe tu anachukua hela kwa JSM, tufiche nani?
Kwa nani?
Mwandishi nikupe za ndani.
Umeelewa vizuri? Mohamed Mo anatoa hela nyingi sana Simba, lakini watendaji wake wabovu. Simba tunaumia.
Lakini leo mnatupa lawama sana kwa viongozi, lakini wachezaji wenyewe wameonekana wakipata nafasi, lakini
Nisikilize, wachezaji si wabovu? Wamekosa nafasi, wameletwa na nani? Kama sio Mangungu na nani? Na nani? Na Matola. Matola kawafanyia figisu makocha zaidi ya watano, kabaki yeye.
Ushakumjua Yesu si wa Azamu.
makocha wenyewe walikuwa wanafanya vibaya, lakini
Tuseme Matola ndo mzuri zaidi ya makocha wale. Kipindi hao makocha wanafanya vibaya, benchi la ufundi Matola ni kocha msaidizi, hawezi kumshawishi, hawezi kumwambia mwenzie fanya hivi. Utumbo unauma, anashindwa hata kuongea.
pole sana, pole.
Utumbo unauma, anashindwa mpaka kuongea.
Kwa hiyo leo wakati unatoka nyumbani ulikuja na matokeo uwanjani ukiamini utapata.
Yaani angalau tungepata sare, tungesema Azam tunaendana nao sawa. Lakini Simba sio kufunga goli mbili na Azam.
Kwa nitakusema kwa sasa hivi kiwango cha Azam ni kikubwa kuliko
Nikwambie ukweli, Simba mbovu, Simba mbovu na Simba mbovu na Simba mbovu.
wacha.
Nakwambia kabisa, Mangungu mbovu, Matola mbovu, viongozi wa Simba baadhi wote wabovu. Nakwambia hiyo.
Pole.
Nataka nikwambie ukweli. Ahmed Ally, mimi nanukuu msemo alosema Ahmed Ally, wasiofika robo finali wasipate shida kutengeneza jezi za taifa. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Alisema
Simba katengeneza
alibadilisha, lakini
jezi zile zile za ndani, tumeweka nembo za kafu. Umeelewa?
Wewe si kuweka vile.
Manake zile zile anazipata wapi Ahmed Ally? Manake nataka kusema ukweli, Simba mbovu, Simba mbovu, Mangungu mbovu, Matola mbovu. Ahmed Ally naye anatutolea siri za Simba.
watani zenu wanasema kuna jasusi. Kwa hiki kinachoendelea sasa hivi huenda ni kweli.
Yesu si kwa
Watatu, nimeshakutajia watatu. Watatu, Ahmed Ally, Mangungu pamoja na Matola. Hawa ndio virusi.
Ndio majasusi.
Ahmed Ally anakwambia timu kama haitofika robo finali isijenge jezi za timu ya taifa. Yanga katengeneza jezi hajafika robo finali. Yanga mpaka sasa ana pointi ngapi?
Ana pointi 4.
Simba ana ngapi?
Hana kitu.
Maana yake Simba ni nani? Mbovu. Mimi nasema ukweli, kuanzia leo hapa uwanjani siji mpaka Mangungu aondoke, mpaka Matola aondoke, siji uwanjani.
Ndio. Lakini
Na ungo mimi nauvunja kwanza leo.
usivunje bwana, usivunje, usivunje.
Navunja, navunja. Navunja.
Usivunje.
Mimi navunja kwa sababu gani? Simba mbovu mpaka viongozi waondoke. Simba mbovu mpaka viongozi wafanyaje?
Pole sana.
Waondoke. Sisi tunaumia.
Pole.